Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi kuweza kuchangia katika mswada majadiliano haya. Kwanza nipende kutumia nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anazozifanya katika taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri sana. Naamini Watanzania walio wengi wanaona. Na katika kazi hizi ambazo Mheshimiwa Rais lengo lake ni kupunguza matatizo ambayo yalikuwepo, ambayo yalikuwa yakileta changamoto mbalimbali katika sekta ya madini na sekta mbalimbali ambazo zipo ndani ya nchi yetu. Juzi tumeona amekutana na watu wadau wa madini nchini. Amejadiliana nao na ameona changamoto ambazo zipo. Tumeweza kuona hata baadhi ya wadau ambao wameweza kuchangia, wameweza kuonyesha serikali sehemu ambazo inapoteza mianya ya mapato katika nchi yetu. Hata kule Tanga wameweza kuzungumza habari ya kuna migodi, kuna maeneo ambayo watu wanaitumia migodi ile kwa ajili ya kujinufaisha binafsi. Lakini pia wameonyesha namna gani ambavyo baadhi ya watumishi wetu katika serikali hawajibiki ipasavyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi binafsi nampongeza kwa kazi nzuri anazozifanya na hatuna sababu ya kuacha kumpongeza kwa hili. Lakini lingine ambalo nipende kuzungumzia, Mheshimiwa, nipende kuzipongeza wizara za madini na nishati na madini. Kazi kubwa sana wanazifanya pia. Tumeweza kuona hata wizara hii ya nishati kupitia Mheshimiwa Medard Kalemani pamoja na Mheshimiwa Subira Mgalu wanapambana sana kuhakikisha kwamba vijiji vyetu vinapata umeme katika maeneo yetu. Tumeweza kuwaona wakitembelea vijiji. Mimi binafsi kwa kweli nikisema nitasema uongo, wamekuja mpaka jimboni kwangu mara mbili mara tatu. Hongera sana Mheshimiwa Waziri, hongera sana Naibu Waziri. Hata kamati ilifika maeneo ya vijiji vyetu na baadhi ya vijiji vimeanza kupata umeme katika maeneo yetu. Kwa hiyo zipo jitihada mbalimbali zinafanywa na serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba vijiji vyetu vinapata umeme. Zipo changamoto ambazo zimezungumzwa hapa, na katika utekelezaji wa miradi aina yote changamoto huwa hazikosekani. Tuangalie namna gani ya kuweza kuzitatua hizi changamoto zetu, lakini miradi inatekelezwa vizuri na mambo yanakwenda, hata kama zipo lakini ni ambazo zinaweza kuzungumzika na kuweza kutekelezeka. Kwa mfano mimi niweze kuishauri tu serikali. Serikali itoe fedha kwenye wizara hii ya nishati iweze kutimiza kazi zake kwa wakati. Wanapotoa fedha hizi zitakwenda kulipwa hao wakandarasi ambao wanatekeleza miradi yao. Wakandarasi wataweza kupata fedha ambazo zitawasaidia kununua vifaa ambavyo vitakuja katika utekelezaji wa umeme vijijini. Jitihada kubwa zinafanyika, lakini niombe serikali iweze kuongeza fedha katika miradi mbalimbali inayotekelezwa ikiwa chini ya wizara hii ya nishati. Kwa hiyo hilo nilikuwa napenda kulizungumza, lakini pia serikali ipeleke fedha katika taasisi zake, kwa mfano TANESCO, TPDC, STAMICO, wape fedha ili waweze kukamilisha kwamba yale malengo waliokuwa wamejiwekea waweze kuweza kutekeleza kwa wakati. Lakini lingine ambalo naliona, Mheshimiwa Naibu Spika, wizara serikali iangalie kuweza kuongeza rasilimali watu. Rasilimali watu imekuwa ni changamoto sana katika taasisi mbalimbali za serikali, na hii inasababisha kupunguza uwezo wa serikali kukusanya mapato kwa wakati. Tunaweza kuona katika sekta ya madini, tunaweza kuona katika sekta ya gesi, tunaweza tukaona katika sekta ya mafuta. Kwa hiyo niombe serikali iweze kuongeza rasilimali watu ili waweze kuhakikisha kwamba majukumu ambayo serikali imejiwekea yaweze kutimizwa kwa wakati. Lakini kingine ambacho ningependa kuchangia, Mheshimiwa Naibu Spika, ni katika swala zima ambalo kamati imezungumzia masuala ya flow meters. Tunaweza kuona flow meters zetu katika maeneo yetu ya bandari. Kuna bandari ya Mtwara, bandari ya Tanga, bandari ambazo zilizopo. Kuna bandari hazina flow meters. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunapata mafuta ambayo hayapo katika utaratibu mzuri wa mahesabu. Kwa hiyo tunapofunga flow meters zetu zitatusaidia kuweza kupata exactly figure ambayo itatusaidia kupata mapato katika taifa letu. Kwa hiyo niombe wizara lakini pia serikali ihakikishe kwamba inafunga flow meters katika maeneo ambayo yana uhitaji, na hasa kwa sababu ni faida kwa taifa letu. Kwa hiyo walichukulie kama sehemu mojawapo ya kudhibiti kuingiza kwa mafuta pasipo kupata data, kwa sababu data wanaweza kuchakachua taarifa hii ambazo zinakuwa zimeandikwa, japo zinaandikwa na watumishi wetu, lakini tukipata flow meters itatusaidia kurekodi na kupata amount sahihi ya mafuta yanayoingia, lakini itatusaidia kupata kipato ambacho nchi inahitaji kukipata. Kwa hiyo
Asante sana mheshimiwa.